Njia 10 za uhakika za kuacha pombe. Njia 10 za uhakika za kuacha pombe. Hiyo ndio mada yetu kuu ya leo hapa Norbypol TV. Kwa hiyo nikuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza njia 10 hizi za uhakika za kuweza kuacha pombe. Kuna watu leo wengi sana wanakunywa pombe kupindukia kiasi kwamba wanagombana na wapenzi wao, wanagombana na familia, ndugu jamaa na marafiki kwa sababu ya pombe. Na inafika wakati wanatamani kuacha lakini wanashindwa kuacha kunywa pombe. Sasa njia hizi 10 naamini kabisa zitakusaidia na zitakufanya uache pombe kabisa. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi ni kuombe uguse button subscribe hapo chini na alama kingine inayojitokeza ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Njia hizi ningeomba ufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu njia ya kwanza inaweza ikawa ni rahisi kwako kuitumia na ikakusaidia, au njia ya pili ikawa ni rahisi zaidi kuitumia na ikakusaidia, au njia ya mwisho kabisa. Au njia ya kwanza inaweza ikawa kwamba kwako ni ngumu sana kuitumia, lakini njia ya mwisho ikawa ni rahisi kuitumia na ikakusaidia, ikakupa matokeo na ukaacha pombe kabisa. Kwa ni vizuri ukaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho na ukaelewa hizi njia 10 ambazo naamini kabisa zitakusaidia kuweza kuacha pombe. Njia 10 za uhakika za kuacha pombe. Na njia ya kwanza kabisa, epuka watu watakaokushawishi kunywa pombe. Kuna watu ambao wanakunywa pombe kwa sababu tu wanaambatana marafiki ambao ni walevi, ndugu, jamaa na marafiki ambao wanawashawishi kwenda kufanya kunywa pombe. Kwa hiyo ukiepuka watu wa design hii, kuna asilimia kubwa sana ya kuacha pombe kwa sababu unakuwa unajitenga na vishawishi ambavyo vinakushawishi kwenda kunywa pombe. Kwa hiyo ni vizuri ukaambatana na watu ambao wanapenda labda kuangalia mipira, wanapenda kucheza game, wanapenda kwenda labda kutembea tembea tu, lakini sio watu ambao ni walevi, sio watu ambao wanapenda kunywa pombe. Hii itakusaidia sana kwa sababu utajitenga mbali na vishawishi. Kwa hiyo ni lazima uepuke watu ambao unaona kabisa hawa ni vishawishi wa mimi kunywa pombe. Nikikaa nao wananishauri kwenda kunywa pombe au wananishawishi ninywe pombe. Kwa ni watu ambao unatakiwa uepuke. Hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili, tatua matatizo ya kihisia na kiakili. Hapa kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba wanapopata changamoto zote za katika mahusiano yao au labda familia au tatizo lolote lile, wanaamini kwamba pombe ndio inaweza ikatatua yale matatizo, kwamba au kama ana mawazo basi pombe inaweza ikawa ni chachu ya kuweza kutoa yale mawazo. Lakini labda nikwambie kitu kimoja, pombe haipunguzi mawazo wala haitatui mawazo, zaidi inaongeza matatizo. Kwa hiyo ni vyema ukiwa na matatizo ukafata watu wakupe ushauri. Kuna watu mbalimbali, watu wa kidini, sehemu mbalimbali wanatoa ushauri juu ya kusolve matatizo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukafuata wale watu wakakupa matatizo, wakakusaidia kusolve yale matatizo kuliko kwenda kuingia katika masuala ya pombe, unalewa ili matatizo yako yaishe. Kwa sababu unapokunywa pombe ikija kuisha matatizo yanabaki pale pale. Kwa hiyo unakuwa hufanyi kitu zaidi ya kuongeza matatizo katika mwili wako. Hiyo ni njia ya pili. Na njia ya tatu, epuka mazingira yatakayokusababisha kunywa pombe. Kuna mazingira ambayo ukiwa unaenda au ukiwa umekaa yanakushawishi ufanye unywe pombe. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unatakiwa uyaepuke. Labda kwa mfano, labda ni mtu ambaye unapenda kuingia kwenye hoteli fulani, hoteli ambayo inauzwa vinywaji labda vya pombe, baa, ni sehemu ambazo ukiingia lazima utashawishika kunywa pombe. Kwa hiyo ni vizuri ukaepuka maeneo hayo, ni vizuri ukaenda sehemu ambazo hazina vinywaji za vilevi vya staili hiyo. Kwa hiyo unakaa labda unaweza kunywa tu soda, maji, itakusaidia sana kwa sababu mazingira ambayo yanakushawishi kunywa pombe yatakufanya unywe pombe. Na njia ya nne, wajulishe watu unaacha pombe. Hii nayo ni njia rahisi na ni njia ambayo itakusaidia sana kuweza kuacha kunywa pombe, kwa sababu unapowajulisha watu kwamba mimi naacha pombe, kwanza kuna watu ambao watakusaidia kwenye lile jambo, watasema ni vizuri kama unaacha kunywa pombe, watakupa ushauri. Na hivyo hivyo wewe ambao umesema kwamba unataka uache pombe, kwa ukinywa pombe mwenyewe kwanza unajisikia aibu kwamba nishawaambia watu naacha pombe na kunywaje pombe. Kwa hiyo ni lazima mwenyewe utajisikia aibu kwa sababu ushawatangazia watu kwamba naacha kunywa pombe. Kwa hiyo ni njia ambayo nayo ni nzuri kuwajulisha watu kwamba naacha kunywa pombe. Na njia ya tano, usiweke pombe nyumbani au sehemu unayokaa. Kuna watu ambao kawaida yao kwamba wanahifadhi pombe majumbani, yani kwamba kwenye friji wanahifadhi pombe kwa ajili ya kunywa baadaye, au kuna watu labda sometimes wanaletaga pombe majumbani. Ni vizuri ukaacha hiyo tabia ya kuhifadhi pombe nyumbani, kwa sababu nayo inakuwa ni kishawishi. Unapofungua labda friji au unapoingia sehemu fulani unakutana na pombe. Kwa hiyo hii inakushawishi kuendelea kutumia pombe, na mwisho wa siku unakuwa uachi Uache kunywa pombe. Kwa hiyo ni vema kama kuna mtu ambaye anakujaga na pombe nyumbani, basi ukamkataza kwamba basi bwana usije na pombe nyumbani kwangu, au kama ni mwanao au ni mke wako, basi unaweza kumwambia, au ni mume wako, bwana sitaki kuja na pombe nyumbani, kwa sababu unaona kabisa anakushawishi kunywa pombe. Na kama ulikuwa unaweka kwenye fridge, basi hebu acha tabia ya kuhifadhi pombe nyumbani kwako au sehemu unayokaa. Na njia ya sita, tafuta kitu mbadala cha kufanya. Unajua kuna watu ambao wamejitengea muda kwamba ukifika muda fulani ni muda ambao wao kwenda kunywa pombe. Kama ikifika saa 1 mimi lazima nikanywe pombe. Ikifika saa 2:30 usiku lazima nikanywe pombe. Au saa 5 asubuhi mwingine anakuwa kashalewa lazima nikanywe pombe. Kwa hiyo ni lazima utafute muda, utafute kitu cha kufanya mbadala kwenye wakati ule. Kwamba kama unajua saa 1:30 lazima uende kwenye pombe, basi ule muda hebu jaribu kuutenga labda kufanya mazoezi ya kukimbia ili upoteze ule muda usinywe tena pombe. Umeona, kama ni muda ambao umetenga labda saa 2 ndio unapendaga kunywa pombe, basi hebu jaribu ule muda kutenga hata kufanya kucheza hata game kwenye simu au kwenye kompyuta, ili mradi tu upoteze ule muda, usijishawishi tena kwenda kunywa pombe. Hii itakusaidia sana. Tafuta muda mbadala tafuta kitu mbadala cha kufanya wakati ule ambao unaona kabisa huu muda mimi mara nyingi naendaga kunywa pombe. Na njia ya saba, weka malengo tekelevu ya kuacha. Unajua watu hawaachi pombe kwa sababu mwingine anakuwa hana malengo tekelevu, yani malengo ambayo yanatekelezeka. Kwa sababu kuna mtu anakuambia naweza naacha pombe bwana wiki hii, lakini hafanyi malengo tekelevu au yanayotekelezeka mpaka akaacha pombe. Kwa mfano, wewe unaweza ukaweka malengo yako kwamba labda kwa wiki naweza nikanywa bia 2, alafu wiki inayofuatia nitakunywa bia 1, lakini wiki mpaka mwezi unaisha sinywi tena pombe, lakini mpaka tarehe fulani sitaki kabisa kusikia masuala ya pombe na nitakuwa nimeacha kabisa pombe. Kwa hiyo itakusaidia kuona wiki ya kwanza unaweza kunywa bia 2 labda, taratibu malengo yako unaweza kuyatekeleza. Inayofuatia unakunywa bia 1, inayofuatia haunywi kabisa. Kwa hiyo shangaa mpaka tarehe ambayo umeipanga unakuta kwamba tayari umeacha kunywa pombe. Kwa hiyo inakusaidia pia kuweza kuacha kabisa kunywa pombe. Lazima uweke malengo ambayo unaweza kuyatekeleza ya kuacha kunywa pombe. Na njia ya 8, usikae na pesa za ziada. Kuna watu ambao wakikaa na pesa za ziada mara nyingi wanazitumia kwenye matumizi ya pombe. Yaani akikaa nao tu mfukoni basi lazima atumie kwenye matumizi ya pombe. Na kuna watu hao ambao mishahara yao labda inaingia kwa wiki, kila wiki anapata mshahara. Ni vizuri kama una bosi unamwambia bwana bosi, naomba unigee hizi pesa mwisho wa mwezi, ili hapa katikati usijishawishi, yani usiuzoeshe mwili kunywa pombe hapa katikati, ujisaulishe kunywa pombe. Itakusaidia sana kwa sababu unaanza taratibu kuacha kunywa pombe. Au kama unashindwa, unaweza kumkabidhi pesa zako kwa mtu ambaye unamwamini. Na sasa hapa ni vizuri kama ukimpata mpenzi ambaye ni mwaminifu na anaweza kukutunzia pesa zako. Kwa hiyo unaweza kumwachia kwa ajili ya kukutunzia pesa zako, huku wewe hauwezi kukaa na pesa mfukoni kwa ajili zinaweza kukushawishi uweze kunywa pombe. Kwa hiyo nayo ni njia nzuri sana kwamba usikae na pesa za ziada, kwa sababu pesa za ziada zinakushawishi ufanye kitu fulani ambacho hata hukutegemea ukifanya. Mtu anashangaa unakunywa pombe kwa sababu tu una pesa za ziada mfukoni. Na jambo la 9 au njia ya 9, jikumbushe na tafakari madhara ya pombe. Kuna watu ambao wakinywa pombe hawajui madhara yake, lakini ukiwa unakunywa hebu jaribu kutafakari, afu jikumbushe kwamba kumbe pombe ina madhara fulani fulani. Na nimepanga nizungumzie mada ya madhara ya pombe. Kwa hiyo unapokaa unapokunywa, hebu jikumbushe madhara yake, tafakari madhara yake. Unaenda katika unajiwekea athari gani kwenye afya yako au kwenye mwili wako. Hii itakusaidia sana kuona kwamba kumbe kuna hatari kubwa sana katika matumizi ya pombe. Itakusaidia taratibu kuacha pombe, na inawezekana ukaacha kabisa pombe baada ya kujua kwamba pombe ina madhara fulani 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 katika mwili wangu. Hii nayo ni njia nzuri na inasaidia sana watu wengi kuacha pombe. Na njia ya 10 na ya mwisho, tafuta usaidizi na ushauri wa kuacha pombe. Kuna watu wapo wengi sana ambao wanaweza kukushauri. Kuna vitengo mbalimbali vya ushauri nasaha, kuna wengine viongozi wa dini, kuna watu ambao wanatoa ushauri mbalimbali. Kwa hebu wafuate, waambie bwana, mimi nipo hivi na hivi na hivi, natamani kuacha pombe, naombeni mnishauri. Wanaweza kukusaidia sana, wanaweza kukusaidia sana ukajikuta kwamba unaacha pombe kwa sababu tu umepata ushauri kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo usipende kuwa ni mtu ambaye hupendi kushaurika. Fuata watu wa kushauri namna gani ya kuweza kuacha pombe, kwa sababu hao ni watu ambao wamejaliwa kutoa ushauri kwa watu mbalimbali. Kwa Kwa hiyo hizi ndio njia 10 ambazo naamini kabisa kama ukizifuatilia mwanzo mpaka mwisho hapo ulipofika, basi utaweza kujifunza na unaweza ukabadilika kwa 100%. Unaweza ukachukua njia ya 5, unaweza ukachukua labda njia ya pili au labda njia ya 8 ambayo ndio inakufanya unywe pombe, au njia ya kwanza marafiki wanaweza kufanya wewe ndio unywe pombe. Basi chukua njia mojawapo, hebu jaribu kuitumia alafu uone matokeo yake. Basi nikuombe ulike video hii, comment, share kwa watu mbalimbali ambao unaamini itawasaidia, na niseme asante sana.